You go. Mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako.
Hello guys, this is CJ Music. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo. Na leo tunaenda kufanya coverage ya nyimbo hii ambayo imefanyika kwenye ufunguo G. So major scale ya G, tuna G kama namba 1, A ni namba 2, B ni namba 3, C ni namba 4, D ni namba 5, E ni namba 6, F sharp ni namba 7, kurudi G. Okay, so kwa kwanza kabisa tutaangalizia kwa upande wa introduction, alafu tutaendelea kutokea hapo. So
Tumekuja
introduction ya kulikuwa na, of course, progression ya wimbo wote ni hiyo 1 chord 1 kwenda 5 ambayo ni D, then kwenda 6 ambayo ni C. Sawa, so intro kulikuwa na hii melody. Sawa, so 2 3 5 2 3. Sawa, so 2 3 5 3 2 3 5 3, alafu tena 2 3 5 1. Sawa, where the progression inaendelea kwenye left. So sawa, so nitarudia tena, so 1. So kama first keys unaweza tu ukawa unafanya hizo chord ambayo 1 una hiyo G kwenda 5 then 6, so 5, sawa, then 6 kwenda 4 au major 7. So hebu tuangalie sasa na wimbo unavyokwenda.
zungumza nawe Bwana,
So 5 6
tumekuja kusemezana nawe, haja za mioyo yetu zijulikane nawe Bwana.
4 1 kwenda 5 6. So nataka niweke wazi kwamba the way ninavyofanya, ninafanya sana melodies 1 kwenda 5 kabla sija approach ile chord, kitu kama hicho. So 1 kwenda 5, kwenda 5 then 6 unaweza ukai approach kwa hiyo melody. So kwenda 4 nimepita kwanza 5, unaweza kuona hii stretch inanisaidia kujaza kwenda 4. So na sio muda wote nitakuwa nafanya hizo melody, kuna muda tu nitakuwa na block. Sawa, Sawa, so hebu tuendelee hapo. So 1
Tumekuja kuzungumza na wewe,
then,
tumekuja kusemezana na wewe, haja
so kabla sijarudi 1 4 yangu, nikishaenda 4, I mean 6, then 4 naiturn kuwa minor, naiturn kuwa minor 6, nafanya hivyo. Sawa.
za mioyo yetu zijulikane nawe, we Bwana.
So 5, yeah. So hata hapo kwenye 4 nina 5 kwanza ambayo ni D kwenye hiyo inversion over 4, alafu ndo naiturn kuwa 4 sasa ambayo ni C major. So kurudi 1, okay. So inarudi intro
Kila tuomba, kila tutakalo, matarajio yetu
1 5 kwenda 6, unaweza ukafanya ambayo ni diminish. Sawa, kwenda 6. Sawa,
yako kwako tu.
alafu
Kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yetu yako kwako.
sawa.
Tumekuja, tumekuja kuzungumza nawe,
Okay, so kako 2, so hiyo ni 6. Sawa, 6 5 4, simple chords 6 5 4, alafu nimefanya arpeggio. Nikishaenda tu 4 naanza kwenye hii note, hiyo ni C. So this is 5 kwenye C, ni namba 5. So 5 1 2 3 kwenye ufunguo wa C. Hivyo nafanya hiyo arpeggio. Sawa, alafu kurudi 1. So nikifanya pata then nimerudi na pentatonic scale. Sawa. So vidole ninavyotumia, cha pili, cha kwanza, cha tatu, cha pili, cha kwanza, cha tatu. Sawa. Ukifanya mazoezi itakaa tu. Sawa. So
tumekuja kusemezana
hizi zingine tu ni fills kwenye 6. So 6 yangu ni G over E, lakini nafanya sawa.
haja za
So 1,
zijulikane nawe
sawa
Bwana, tumekuja kuzungumza nawe,
sawa. So hiyo 1, so sawa kwa pamoja. Sasa naeka hivi, sawa, then sawa sawa kwenda 5, so 6.
tumekuja semezana nawe,
So hiyo ni E minor kwenda D. Hizi ni triads Over 6 kwenda E minor, sawa. Then 5 ile over 4, sawa, alafu unaigeuza kuwa minor. So 1
Jaza julikane nawe
5 hapo.
Bwana, kila
So the progression iko hivyo kwa wimbo mzima,
tarajio yetu yako kwako, kila tuombalo, hatuna mwingine hapa,
sawa. 5.
tarajio yetu.
So kuna muda una broke tu hapo, so 5,
Ndio maana tunasema mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, iwe utakalo
so 5 6, sawa, kwenda 6 unapita hiyo diminished. Mwanzo tulikuwa tunafanya kwenda hapo, lakini this time kwenda 6, sawa. Unaweza ukafanya arpeggio, sawa sawa, okay, 4,
utakalo Tanzania, you go. Mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, iwe mapenzi
sawa. So umeona nimeanzia huku. So hizo chromatic ni vile ambavyo pia unakadiria timing na rhythm. So unaweza kuwa unafanya pia hizo arpeggio, ile ile chord unaipiga kwenye octaves. So naweza ngafanya sawa. And let me see, kuna kitu ambacho unaweza ukafanya mziki ukiwa umepanda ukabadilisha progression. So
yako yatimizwe, yatimizwe, ufalme niwe utakalo.
kama umegundua nimeanzia kwenye 1 over 5. So mapenzi yako ilikuwa inaanzia hapo, then 5 6 utakalo dunia. So tumepanda, tunaanzia 1 over 5 tunaenda 7 6 utakalo dunia 4 again, unaweza ukapita huko utakalo dunia, tunapanda tena. So hizo zote ni options. Option ya kwanza unaweza ukaenda 4 then ukaanzia 1 over 5. Sawa, 1 over 5, 1 G over 5. So 1 over 5 kwenda 7. Sawa, 7. So 1 over 5. So nimewalk. Sawa, then 6. Option ya pili unaweza ukafanya so 4, nimepita hapa kwenye hiyo diminish. Hii ni G diminish over C sharp, kwenda 1 over 5 kwenda kwenye hiyo diminish tena.
Chromatic. So 4, option ya mwisho 1 over 5, then unaenda 3 3 ambayo ni major kabisa, dominant seventh, sawa, B, sawa. So okay, papa tunapanda, sawa, then 6. So umeona au? So hizo ni chromatic approach. Binafsi napenda sana kuzitumia. So for this tutorial nadhani hakuna kinachobadilika. Kuna intro part, the progression, okay, hakuna bridge maybe, sawa, na kuna vitu ambavyo nimekuongezea hizo chromatic walk up and down, so unaweza ukafanya hizo, sawa. Nimekuongezea na hiyo 4 minor, sawa. So God bless you. Naamini umejifunza kitu kupitia tutorial hii. Inawezekana nimeenda haraka sana, lakini unaweza uka rewind na kuangalia tena tena na tena. So usiache kusubscribe. Tunaendelea kujifunza mambo mengi sana through CJ Music Academy, and God bless you. Nitakuona tena kwenye tutorials zinazokuja. Amen.